Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kiongozi anawahamasisha watu wake wazungumze maneno yatakayowajenga, maneno yatakayowainua, maneno ambayo yataleta tija, sio yatakayokudidimiza. Sisi hatuna kitu, mwaka huu ni mwaka wa njaa, ni mwaka wa kufa, sijui kama tutapona. Hayo sio maneno ambayo unatakiwa uyazungumze, kwa sababu yataumba kutokupona. Wewe ukiona ukame, wakati kila mtu anauona ukame, wewe unakiona chakula. Wakati wengine wanaona mauti, wewe unaona uzima. Kumbe Mungu haangalii hapa, Mungu anaangalia kule, na anaitumia magumu ya leo kama raw materials, kama material ya kutengeneza future yako. Lakini Mungu anasema anakutoa jalalani, anakuketisha na wakuu. Lazima uwaone watu kiutofauti, usiwanyanyapae watu kwa hali walizonazo, ukawakumbatia wenye nazo, ukawadharau wasionazo, kwa sababu hakuna garantii. Aliye nazo hana garantii na asiye nazo hana garantii. Garantii zao zote zimeshikwa mkononi mwa Mungu. Mungu ndo anayejua huyu aliye nazo kama atakuwa nazo siku zote au kuna siku atazipulula. Kiongozi wa kimageuzi wahamasisha watu kuzungumza, kuzungumza positive, kuzungumza mambo mazuri, kujinenea mambo mazuri. Kuna nguvu kwenye maneno. Maneno yanaumba. Chochote unachojizungumzia kitaumbika kwako. Ukijiumbia maneno ya umaskini utakuwa maskini. Ukijiumbia maneno ya utajiri utakuwa tajiri. Ukijiumbia maneno ya mafanikio utakuwa mwenye mafanikio. Ukijiumbia maneno ya kushindwa utakuwa mwenye kushindwa. Kiongozi anawahamasisha watu wake wazungumze maneno yatakayowajenga, maneno yatakayowainua, maneno ambayo yataleta tija, sio yatakayokudidimiza. Sisi hatuna kitu, mwaka huu ni mwaka wa njaa, ni mwaka wa kufa, sijui kama tutapona. Hayo sio maneno ambayo unatakiwa uyazungumze, kwa sababu yataumba kutokupona. Huu ni mwaka wa ukame, tutakufa na njaa. Unakiumba mwenyewe kifo. Lazima ubadilishe maneno yako. Kwa hiyo inaanzia kwenye mtazamo, fikra. Ikitoka kwenye fikra inakuja hapa. Sio unafikiri ndani kingine, unachokisema nje kingine. Maandiko yanasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lazima ndani ubadilishe ili nje pia kubadilike. Alafu na jambo la tatu amesema kutenda. Kwa hiyo lazima unachofikiri kiwe positive, unachokiongea kiwe positive, unachokitenda pia kiwe positive. Action zako, matendo yako yafanane na mtu aliyeshinda. Sio unaongea maneno ya ushindi lakini mambo unayoyafanya ni kama mtu aliyeshindwa. Kama kiongozi wa kimageuzi kuna mambo ya Yesu amezungumza. La kwanza, tunaangalia mfano wa Yesu kama kiongozi wetu. Moja, Yesu aliona ambayo wengine hawakuona. Yesu aliona ambayo wengine hawakuona. Kama kiongozi lazima uwe na upeo mkubwa wa kuona mambo ambayo washirika wako hayaoni. Lazima uwe na upeo mkubwa wa kuona mambo ambayo hata jamii haioni. Lakini wewe kama kiongozi wa kimageuzi unaona kwanza. Unaona vitu kwa picha tofauti. Ukiangalia mifupa mikavu, wewe unaiona mtu akiwa mzima. Wewe ukiona ukame, wakati kila mtu anauona ukame, wewe unakiona chakula. Wakati wengine wanaona mauti, wewe unaona uzima. Paulo alipokuwa anasafiri kwenye merikebu, siku ngapi? Usiku na mchana, 39.
Ni giza, hakuna hiki wala hiki, hawajui hata wanaenda wapi. Biblia inasema kila mtu alipoteza matumaini. Kilichoko mbele yao ilikuwa ni kifo. Kasoro Paulo tu ndo aliwaambia, jamani sikilizeni viongozi wa merikebu na abiria na wote mlioko hapa, niliwashauri mwanzoni tusiondoe hii merikebu. Niliwashauri mwanzoni, kiongozi anaona kabla wengine hawajaona ili atoe direction. Paulo aliona. Paulo alikuwa mfungwa. Tumesema Mungu huwatumia watu wa kawaida. Wale wakubwa wakamwangalia, wewe ni nani? Wanatafuta title kwanza. Unafanya kazi wapi? Una cheo gani? Wakaambiwa huyu mfungwa huyo. Hapa alipo yuko kifungoni, anahamishwa gereza. Kuna kesi ya kwenda kujibu huko. Lakini wale walimwangalia kama mfungwa, Mungu alimwangalia kama mtumishi wake mwenye nguvu za Mungu. Watu wanadamu walimwangalia kama mfungwa asiye na matumaini yoyote, lakini Mungu alimwangalia kama jicho lake linaloweza kuangalia mbele na kuwatahadharisha watu. Akawaambia tusitoke hapa, huko tunakokwenda safari haitakuwa salama. Tulizeni kwanza, tusubiri siku kadhaa. Wakajadiliana wakasema, hebu captain unasemaje? Yule pale kasomea, hebu jaribu leta watu wa hali ya hewa, lete mkurugenzi wa hali ya hewa apime upepo atuambie. Mkurugenzi wa hali ya hewa akapima akasema upepo huu ni kipindi kifupi tu hapa, lakini kule mbele kuko salama, tweni nanga. Paulo alinyamaza kimya, awaachie waone atakayojiri. Maana ile tufani Paulo aliiona kabla haijatokea. Sifa ya kiongozi ni kuona mambo kabla hayajatokea na kutafuta ufumbuzi kabla tatizo haijatokea, unaitafutia ufumbuzi kabisa. Wale waling'ang'aniza, tufani ilipoanza walianza kutupa mizigo baharini. Paulo akawaambia, haijalishi mnatupa mizigo tani ngapi, hii kitu haitulii. Niliwaambia, sasa tufanyeje? Waambia tulieni, cha moto mtakiona, ila nawaombea neema. Meli itakufa, vitu vyote vitapotea, ila nitahakikisha naongea na Mungu, hakuna roho hata moja miongoni mwetu itakayopotea. Akawapa uhakika. Huyu ni kiongozi ambaye anaona mambo ambayo wengine hawawezi kuona. Na pale chini, Yesu alikuwa ni mwenye kukusudia. Mwenye kukusudia. Yesu alikuwa ni mwenye kukusudia. Chini ya ile namba 1. Ukitaka kuwa mwana mageuzi lazima uwe na kusudi. Ufanye mambo kwa kusudi. He was intentional. Alikusudia kufanya kazi. Ukitaka kuleta mabadiliko lazima ukusudie. Ukikusudia hautaangalia changamoto unazokutana nazo. Kuna msukumo ndani utakuwa unakusukuma licha ya changamoto unazokutana nazo. Unataka utimize kusudi lako kwanza. Ukitaka kufanikisha uongozi lazima uwe na kusudi. Na pale chini, Yesu aliona watu kiutofauti kuliko wengine. Yesu aliona watu kiutofauti kuliko wengine. Kiongozi anayeleta mageuzi ni yule anayewaona watu tofauti. Usimchukulie mtu vile alivyo leo. Unavyomwona mtu leo sivyo atakavyokuwa kesho. Kuna watu unawaona leo wana hela, unawatamani, unawakumbatia hawa. Hujui kama unakumbatia maskini wa kesho ambao hawataweza kukubeba. Na kuna watu ambao unawaona ni maskini leo hawana kitu. Unawanyanyapaa, unawanyanyasa, unawasukuma pembeni. Hujui kama unasukuma matajiri wa kesho ambao ndio watakubeba kumaliza safari yako. Ndio maana kama kiongozi lazima uwaone watu kiutofauti. Ukimwona mtu ni maskini, usi kama maskini, muone huyu ni tajiri, kesho atakuwa tajiri. Watu unaowaona wanazunguka leo na magari makubwa, kesho wanaweza wasiwe nayo hayo. Zamani sana mimi nilikuwa nafanya kazi huduma za wanafunzi mashuleni, na nilikuwa na maisha magumu, maana ni kazi haina mshahara.
Kanisani kwangu kulikuwa na mshirika ambaye alikuwa anatengeneza barabara, ile barabara ya Morogoro Road, wakati ule ina nyumba zimebomolewa inapanuliwa, na alikuwa analipwa mshahara kwa mwezi 80,000 mwaka kama mwaka 2000, 99 au 2000, alikuwa analipwa 80,000. Na mimi nilikuwa hata kuipata 5,000 ni issue. Mpaka kuna wakati alikuwa amefanya kazi akakusanya kusanya hela akafungua duka, akawa hana friji. Nikabidi nitoe friji yangu mimi nikamkodisha awe anauzia vinywaji pale dukani, alafu ndo nipate chochote cha kuishi. Nikaenda mbele za Mungu kwa maumivu, nikamwambia Mungu, yani mimi nakutumikia, naishi maisha kama haya, sina hata chakula, maisha magumu. Angalia Mathayo. Mathayo anajenga tu barabara. Angalia Mathayo anajenga barabara, angalia maisha yake yalivyo. Kwa sababu jamaa kila siku mara mishikaki, mara nyama za kuchoma, mara sijui kitimoto. Mimi hiyo naisikia. Ninapata wapi uwezo wa kununua mshikaki? Napata wapi uwezo wa kununua nyama ya kuchoma? Nikawa namwangalia Mathayo, najiona kwamba mimi nimepoteza mwelekeo. Mathayo amefanikiwa kuliko mimi mtumishi wa Mungu. Yaani Mungu anashindwa kunibariki mimi, ina maana Mungu hazina yote alionayo Mathayo ananizidi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 99, 1999. Lakini nataka nikwambie hivi, Mathayo yupo hai hata leo. Mathayo ni mshirika wangu. Huyo Mathayo anayemzungumza ni mshirika wangu. Na kazi ya Mathayo, anaendesha bajaji. Na sio bajaji yake, ya mtu. Anafanya kazi ya kuendesha bajaji ya mtu ndio apate riziki, aje kanisani atoe zaka, alafu mimi nimwekee mkono nimbariki kwa zaka anayoileta madhabahuni hapa. Ndio huyo ambaye mimi nilikuwa natamani maisha yake. Kuna siku Mungu aliniuliza hilo swali akiwa amekuja pale kanisani. Akasema, Peter Mitimingi, unatamani maisha ya Mathayo? Nikupe maisha ya Mathayo? Mathayo hana nyumba ya kwake, Mathayo hana gari, Mathayo hana maisha makubwa. Ana maisha ya kumtumikia tajiri aliyempa bajaji, na yeye apate commission yake pale, apate ugali tu. Mathayo hana maisha yangu. Mathayo hana hata robo ya mafanikio yangu. Hana. Lakini huyu Mathayo ndiye ambaye mimi mwaka 99 nilikuwa namlaumu Mungu, kwa nini hajanipa maisha kama ya Mathayo? Kumbe Mungu haangalii hapa. Mungu anaangalia kule, na anaitumia magumu ya leo kama raw materials, kama material ya kutengeneza future yako. Ndio maana hapa mwalimu anasema Yesu aliwaona watu kiutofauti kuliko watu wengine. Kwa hiyo Mathayo unayemuona leo amefanikiwa, sio haimaanishi kwamba atafanikiwa milele. Ukimkumbatia huyo utaishia kwenye bajaji, utaishia kupewa lifti kwenye bajaji. Wale watu waliokuwa wanatembea kwa mguu kama mimi, sikuwa na nauli hata ya daladala. Nilikuwa natoka Mwenge naenda Ubungo kufundisha vipindi vya dini bila kupanda daladala. Nilikuwa natoka Mwenge naenda Tambaza sekondari. Nilikuwa natoka Mwenge naenda Jangwani sekondari. Nilikuwa natoka Mwenge naenda Mabibo shule za msingi kufundisha kwa mguu, na hakuna mtu aliyekuwa ananilipa wala kunijali. Watu waliokuwa wananiona kama walinidharau na kuona hatuwezi kukaa na huyu mtu, atatusaidia nini? Leo hii ninazunguka ulimwenguni. Leo hii ninawashauri viongozi wa serikali mbalimbali duniani. Nakaa kwenye ikulu mbalimbali. Sio yule wa kutembea kwa mguu tena. Leo hii napanda ndege. Juzi juzi niliandika ushuhuda wangu Facebook nikiwa Nigeria. Nimepelekwa na Umoja wa Mataifa kwenda kuwashauri viongozi walioathirika na vita eneo la Boko Haram. Hata kufika pale hakuna gari inafika, lakini mimi nilipewa ndege ya Umoja wa Mataifa inibebe kutoka Abuja inipeleke kule nakokwenda kuwashauri hao watu kwenye mahali pasiri, alafu nimalize ndege inichukue hapo inirudishe Abuja. Nikafika Abuja nikapelekwa kwenye hoteli ya hali ya juu, the number one classic hotel in Abuja, mahali ambako ukigeuka hivi ni mawaziri, ukigeuka hivi ni wazungu, ukigeuza hivi ni matajiri. We peke yako ndo unajihisi kama una hadhi ya chini kuliko wengine, lakini Mungu anasema anakutoa jalalani, anakuketisha na wakuu. Lazima uwaone watu kiutofauti. Usiwanyanyapae watu kwa hali walizonazo, ukawakumbatia wenye nazo, ukawadharau wasionazo, kwa sababu hakuna garantii. Aliye nazo hana garantii na asiye nazo hana garantii. Garantii zao zote zimeshikwa mkononi mwa Mungu. Mungu ndo anayejua huyu aliye nazo kama atakuwa nazo siku zote au kuna siku atazipulula. Mungu ndo anayejua huyu asiye nazo kama atakuwa hana siku zote au kuna siku Mungu amemwandalia mahali pa lift up pa kumuinua. Kwa hiyo ukiheshimu wote, ukiheshimu wenye nazo, ukiheshimu wasio nazo, ukiheshimu wenye nazo, siku akifilisika utawasaidia, kwa sababu utakuwa umepata zingine kutoka kwa wasio nazo. Ukiheshimu wasio nazo, kuna siku watainuka, watakusaidia. Waone watu kama Yesu anavyowaona. Kiongozi anawahamasisha watu wake wazungumze maneno yatakayowajenga, maneno yatakayowainua, maneno ambayo yataleta tija, sio yatakayokudidimiza. Sisi hatuna kitu, mwaka huu ni mwaka wa njaa, ni mwaka wa kufa, sijui kama tutapona. Hayo sio maneno ambayo unatakiwa uyazungumze, kwa sababu yataumba kutokupona. Wewe ukiona ukame, wakati kila mtu anauona ukame, wewe unakiona chakula. Wakati wengine wanaona mauti, wewe unaona uzima. Kumbe Mungu haangalii hapa, Mungu anaangalia kule, na anaitumia magumu ya leo kama raw materials, kama material ya kutengeneza future yako. Lakini Mungu anasema anakutoa jalalani, anakuketisha na wakuu. Lazima uwaone watu kiutofauti. Usiwanyanyapae watu kwa hali walizonazo, ukawakumbatia wenye nazo, ukawadharau wasionazo, kwa sababu hakuna garantii. Aliye nazo hana garantii na asiye nazo hana garantii. Garantii zao zote zimeshikwa mkononi mwa Mungu. Mungu ndo anayejua huyu aliye nazo kama atakuwa nazo siku zote au kuna siku atazipulula.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.